Kusifu na kuabudu. Nguvu ya kusifu na kuabudu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaandika, andika nguvu ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu.
Asante.
Nilikuwa nimekaa nikakumbuka wakati tunakuwa nikiwa binti, kuna kanisa ambalo nilikuwepo.
Wakati muda wanaandika nadhani maelekezo alinitumia.
Nakumbuka kabisa vizuri siku ya kwanza kuingia kwenye ile kanisa nikiwa namaliza form 6, nilikutana na sifa ambayo toka nimezaliwa sijawahi kukutana nayo. Kuna mama mmoja alikuwa ametoka Kenya, alishakufa. Mtumishi wa Mungu alikuwa ni nabii, akawa anaimbisha ile sifa. Nakumbuka ilikuwa kule soko la kati. Nilisikia utukufu ambao sijawahi kusikia. Alikuwa anaimba sifa mpaka inabidi watu wamshike. Na ilikuwa ukienda ukimshika tunaona anguka, ukimshika tunaona anguka. Na kipindi nilichokuwa pale nili experience sifa ambayo kiukweli sasa hivi ni kama kanisa imepoteza hicho kitu. Yaani kusifu katika roho, kusifu nguvu ishuke, kusifu uone unabebwa kwenye wingu la Roho Mtakatifu, sio kwenye wingu la step. Kanisa limehamia kwenye step, limesahau Roho Mtakatifu. Nini maana ya sifa? Bwana Yesu asifiwe. Kusifu ni kumwelezea Mungu wema wake, uumbaji wake, fadhili zake, uaminifu wake, kazi zake, matendo yake. Yaani ni wewe unamhudumia Mungu. Na nawaambia kila siku. Ndio maana ukija ibadani ukitoa tu umeshasifu na kuabudu, inabidi utubu toba ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe atakupa amani. Kwa sababu pia ni ubinafsi. Kama haupendi kuwa kwenye ibada wakati tunamhudumia Mungu, alafu unategemea wewe uje eti Mungu akuhudumie, sahau hicho kitu. Kwa sababu siku zote tunavuna tulichopanda. Umeelewa eh? Sasa katika vitu ambavyo nimekuwa naenda kwenye makongamano mengi, si matamasha, si ndo matamasha. Mimi siku hizi hata matamasha huwa napata shida kwenda. Nikisikia tamasha tu, yaani wanapata wakati mgumu sana. Tofauti na zamani. Yaani watu wamebaki kuwa mwilini. Tunaimba mwilini, tunacheza mwilini. Mtu anaimba huku anawaza kule nje. Mtu anaimba huku anaenda chooni. Mtu anaimba huku sijui anafanyaje kiatu chake. Mtu yani hawezi kuzama. Mikono yenyewe kupiga siku hizi hatupigi tena makofi kwa sababu ya muziki. Unafanya tu hivi. Sasa yani inakuwa haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunazidi kushindwa kupata moyo wa Mungu. Kwa hiyo sasa tunapoimba hapa duniani, sisi tunaimba na pia malaika wanaimba. Kazi ya malaika, Mungu aliwaumba malaika mbinguni kwa ajili ya kusifu na kuabudu. Na sisi wanadamu tunatoa sifa hapa duniani kuzipeleka mbinguni, kwa sababu mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Lakini dunia ni ya Mungu na mbingu pia ni za Mungu. Kwa Mungu alitegemea kile ambacho malaika wanakifanya kule mbinguni na sisi tukifanya hapa duniani. Wamekaa masaa 24 wanasifu, wanaabudu, wanabubujika, utukufu wa kiti cha enzi umekaa kwenye sifa. Ndio maana Biblia ikasema kwenye kitabu cha Zaburi 22 mstari wa 3, anasema na wewe u mtakatifu uliye juu ya sifa. Sema uliye juu ya sifa. Ongea basi. Sema uliye juu ya sifa. Upita uongei. Sema uliye juu ya sifa. Nahubiri na wewe. Hataki mchezo hapa. Uliye juu ya sifa. Yaani Mungu amekaa juu ya sifa, hajakaa juu ya maombi. Kuna lazima tumuelewe Mungu jamani. Sio nasema ninatamani nikae na wewe. Mungu hajakaa kwenye mahitaji ya watu. Mungu hajakaa juu ya sadaka za watu. Mahali pekee, kiti pekee ambacho Mungu amejitengenezea ni kwenye sifa. Haleluya. Amekaa kwenye nini? Biblia sio uongo, Biblia ni kweli. Naomba anasema na wewe u mtakatifu uliye juu ya sifa za wana wa Israeli. Israeli ni nani? Nani Muisraeli sasa hivi? Wewe ni nani? Kwa imani, kwa sababu ya mbegu iliyotuzaa. Wana wa Israeli walikuwa ni watoto wa Mungu waliowachagua kwenye Agano la Kale. Lakini Agano Jipya Yesu Kristo alikuja kuextend kabila. Alikuja kuliongeza kabila. Akasema kwenye Yohana 1, wale wote walionipokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Kwenye Agano la Kale watoto wa Mungu walikuwa Waisraeli. Alimchagua Ibrahimu, akamchagua Yakobo, akamchagua na Isaka. Kuna mtu ananielewa? Lakini baadaye akaona hapana, kila mtu nilimuumba kwa sura yangu na mfano wangu. Ndio maana Nina damu ya Kiisraeli. Wewe Mchaga ongea, sema nina damu ya Kiisraeli. Sema tena. Kwa Mungu amekaa kwenye sifa za. Kwa hiyo sasa ukisoma kile kitabu cha Ufunuo, ndio nimesoma 5:9, anasema nao waimba wimbo mpya wale malaika kule mbinguni ambao wamekaa mbinguni sasa wanamwimbia Bwana wakisema, wastahili wewe uliyekitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake. Haleluya. Kule mbinguni wakisema huo wimbo, na si duniani tunasema wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Wastahili ya duniani inakutana na wastahili ya mbinguni, alafu mbingu zinasisimka, mbingu zinaachilia moto, mbingu zinaachilia utukufu. Sisi ni kazi ya mikono yake. Hatujaumbwa tu tutoe sadaka, hatujaumbwa tu tule chakula, tumeumbwa tumsifu. Tukiona mawe tumsifie, tukiona miti tumsifie, tukiona magorofa tumsifie, tukiona ndege tumsifie, tukiamka asubuhi tukaliona jua tumsifie, usiku tukiona mwezi tumsifie, tukiona watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu tumsifie. Kwa kuwa hana mwanzo, hana mwisho, hana tarehe ya kuzaliwa wala tarehe ya kufa. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana. Ameiwekea bahari mipaka, hana baba wala mama, hatujui mwanzo wake wala mwisho wake. Hana ni Alfa na Omega. Ameiwekea bahari mipaka kwamba isivuke ikaja nchi kavu. Amelisimamisha jua mahali pake na mwezi mahali pake. Akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, waje wavitawale vitu ambavyo tumevifanya na wasifu kazi ya mikono. Unapoamka asubuhi, Mungu anapokutazama anataka isikie sifa. Haleluya. Anataka asikie sifa. Ndio maana ukitoka nje utasikia ndege alfajiri na mapema wanaanza kusifu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Shika maiki mama. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo. Nyota nuru vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wa roho yangu,
Na ikuimbie
jinsi wewe ulivyo. Roho yangu,
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe. Rafiki yangu, saa imefika sisi kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Amen.
Unajua ndege wanaposema chaka chaka chaka, wanaimba roho yangu na ikuimbie. Yes. Unaikuta miti inapiga hivi namna hii, inaenda huku, inaenda huku, inaimba roho yangu na ikuimbie. Yes. Ukienda kwenye mto unasikia maji yanatiririka, chemichemi zinatoka za maji, yanasema roho yangu na ikuimbie.
Yes. Amen.
Mwanadamu ni kitu gani hata mkumbuke? Mwanadamu ni kitu gani hata mthamini?
Hallelujah.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Leo tumeamua kumsifu Mungu mahali hapa.
Hallelujah.
Leo tumeamua kuitoa siku yetu kuzitangaza sifa za Bwana mahali hapa. Leo tumeamua siku yetu iwe siku ya kupigana kwa njia ya vita ya sifa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Hatupigani kwa maombi leo.
Amen.
Hatupigani kwa sadaka.
Amen.
Tunakuja na silaha nyingine ambayo Paulo na Sila walitumia gerezani wakati walipofungwa, wakasema hatuwezi kuomba, hatuwezi kuongea, maana miguu yetu imefungwa, mikono yetu imefungwa.
Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Wakiwa gerezani wakasema midomo yetu haijafungwa, midomo yetu haijafungwa, lazima mzee wa siku aje.
Amen. Hallelujah.
Wakaanza kuimba, shukuru ni Bwana kwa kuwa ni
Hallelujah.
Akauawa. Unaona, alifungwa akauawa. Kwa alikuwa wajua hatima yao, na ile mfungo ulikuwa mfungo wa kuwaua, lakini wakasema nakushukuru Bwana kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Yes.
Kuna mtu ananisikia? Shukuru Mungu. Kuna watu mkipita kwenye machozi hamjui kumshukuru Mungu. Kuna watu mkipita kwenye vilio hamjui kumshukuru Mungu. Hata kwenye furaha hamkumbuki kumshukuru Mungu. Mimi katika vitu Mungu aliniambia Lightness, ukitaka uniaccess kirahisi, ukitaka uwepo wangu usiondoke kwenye maisha yako, ukitaka saa zote utembee na unyevu wa Roho Mtakatifu ndani yako, kuwa mtu wa kusifu. Moyo wako ujae sifa, moyo wako ujae shukrani, moyo wako ujae sifa.
Hallelujah. Yes.
Enda ramasika ya. Akaniambia mtu anayesifu huwa anatembea naye majira yote na nyakati zake, hata akiwa amelala simuachi, kwa sababu moyo wake umekuwa connected na mbingu kwa njia ya sifa.
Yes. Hallelujah.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Na wewe u mtakatifu uliye juu, uketie juu ya sifa za Israeli.
Hallelujah.
Leo ninasema kwenye hii madhabahu, u mtakatifu uliye juu, uketie juu ya sifa za Prophetess Lightness.
Yes.
Wewe sijui kama utajitaja, utajua mwenyewe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma Zaburi ya 34 mstari wa kwanza, anasema muhimidini Bwana kila wakati. Nyakati za shida, nyakati za giza, nyakati za njaa, nyakati za machozi, moyo wangu unapaswa kumhimidi Bwana.
Yes.
Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Sifa inafungua watu na kuwaweka huru.
Amen.
Kwa nini namsifu Mungu? Napomsifu Mungu katikati ya jangwa, napomsifu Mungu katikati ya gereza lolote ambalo adui anadhani ameniweka, sifa inashuka kama silaha ya kunifungua kwenye lile gereza na kuniweka
Yes. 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 Huru.
Na ndio kilichotendeka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 16 mstari wa 16 na wa 15 mpaka 35. Wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walikuwa hawana njia nyingine ya kutoka, walikuwa hawana mtu wa kusema ushahidi, walikuwa hawana pesa ya kuwekewa dhamana, labda walikuwa hawana hata nyumba za kuweka dhamana, hawana mtu wa kuwatetea. Kipindi hicho ni kipindi cha ufalme, mfalme akiongea ameongea, it is over and it is over. Lakini wakagundua kuna ufunguo mmoja ambao ufunguo wakiutumia, Mungu atakaa kwenye kiti cha enzi.
Yes. Ndio. Amen.
Viti havifai tena, tunainama mbele zako, tunazivua taji zetu, tunaziweka mbele zako. Hizi ni heshima zetu, hizi ni heshima zetu, tunakuja mbele zako, tunaziweka mbele zako. Taji zetu ni nini? Taji hicho kiburi chako, ni hiyo elimu yako, ni hiyo makeup yako uliyofanya ukaja nayo kanisani. Hutaki iguswe. Nicho, yani hutaki jasho. Hizo pembe ukiziangalia, nani apige magoti kwenye hizi pembe? Hiyo ndio taji. Tukifika mbele ya mfalme wa wafalme, tunavua kila kitu tulicho nacho.
Hallelujah. Yes.
Tunawavua waume zetu, tunawavua watoto wetu, tunavua degree zetu, tunavua PhD zetu, tunavua masters zetu, alafu tunamuinua yeye ambaye ndio mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Amen. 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 Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Amen.
Wapendwa, nahubiri maisha ambayo nayaishi.
Amen.
Kama nimeamua kuwa wa Yesu, lazima nijue kumsifu huyo Yesu.
Hallelujah.
Ukienda kwa Wahindi wanajua kumsifu Mungu wao.
Yes.
Wanajua. Nilikuwa naona juzi wakati ndege imeanguka, wakawa wanafanya yale mazishi, nikaona shrine likubwa wameliweka, kuna sanamu hata hazihesabiki. Yule kuhani anapita anafanya tu hivi kwenye ile mashrine, watu wamekaa wanalia, alafu naona vinachomwa, yani mili inachomwa kama mlikuwa mnaangalia. Kuna ni madhabahu ni kubwa, moshi unatoka, anafanya fanya tu hivi. Wanajua kusifu vitu ambavyo sio Mungu. Kwa nini nisimsifu Mungu ambaye ni
Amen.
Ambaye akisema ndio hakuna kusema hapana. Ambaye akiniinua hakuna kunishusha.
Amen. Yes.
Ambaye akinibariki hakuna kunilaani.
Hallelujah.
Ambaye amenifanya kuwa mtoto wake, mwana wa pendo lake.
Hallelujah. Amen.
Ndio maana ukija hili kanisa lazima ubadilike na uwe msifuji, mwabudu halisi, asiyekuwa na mawaa wala makunyanzi.
Yeah. Hallelujah. Oh yes.
Nasema heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Tabasamu basi kidogo. Na ukiwa mtu wa kusifu na kuwa mtu wa kutabasamu. Si unajua eh? So tunaendelea.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa panapo usiku wa manane, usome Matendo 16:25.
5. Lakini panapo usiku wa manane,
Sema lakini panapo usiku wa manane.
Lakini panapo usiku wa manane.
Watu wote hamjaongea, mnaongea huku mnaniangalia. Sema lakini panapo usiku wa manane.
Lakini panapo usiku wa manane.
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika.
Da da da. Yaani sifa ina uwezo wa kuachilia tetemeko kubwa la nchi. Yaani unaimba hapa madhabahuni, alafu tetemeko linatokea kwenye nchi.
Amen.
Haijabadilika. Sema haijabadilika.
Haijabadilika.
Sema haijabadilika.
Haijabadilika.
Wafungwa wamekaa na wasikiliza. Kama vile ambavyo tukiimba hapa ndani kuna watu wanakaa huko nje wanapita wanatusikiliza. Wengine hata hawaelewi tunachokifanya.
Yes.
Lakini sisi wa rohoni tunajua tunachokifanya.
Amen.
Na nataka nikuhakikishie, ukimsifu Bwana katika roho na kweli, ile roho, yule malaika aliyesababisha tetemeko hajafa.
Yes. Amen.
Kuna kitu kwenye maisha yako kinatakiwa kitetemeshwe.
Hallelujah.
Kuna ugonjwa unatakiwa utetemeshwe.
Yes.
Kuna maskini unatakiwa utetemeshwe.
Amen.
Kuna vipawa unatakiwa vitetemeshwe.
Amen.
Kuna ndoa inatakiwa itetemeshwe.
Amen.
Sikiliza, ukimaanisha, hey, tetemeko linatokea kwenye kizazi chako.
Hallelujah. Amen.
Tetemeko linatokea kwenye akaunti zako za benki.
Amen.
Tetemeko linatokea kwenye sehemu yako ya kazi.
Amen. Amen.
Tetemeko linatokea.
Yes.
Biblia imesema neno la Mungu limethibitishwa.
Yeah.
Ni kweli.
Amen.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita.
Hallelujah.
Mathayo 20 ngapi? 23, 24, 24, 25.
Yes.
Kwa hiyo tetemeko lilitokea kwenye Agano Jipya, sio Agano la Kale unajua. Hili ni agano. Yesu alikuwa ameshakuja na ameshaondoka. Kwa hata sasa hivi kuna mambo tunahitaji tetemeko. Sema thunder. Sema thunder.
Panda
Sema thunder. Kuna saa unaweza ukaomba usisikie tetemeko.
Yeah.
Ukiona hicho kitu hakitetemeki, badilisha gia ya maombi, ingia kwenye sifa.
Yes. Hallelujah.
Kwa hiyo leo mchana mahali hapa tunataka tutetemeshe misingi.
Amen. Yes. Hallelujah.
Tunataka tutetemeshe anga.
Amen.
Wewe ambao hujaja kutetemesha utarudi nyumbani, nenda kalale. Acha sisi tuliokuja leo ambao ni siku Bwana ameifanya.
Amen.
Sijui kwa nini leo Mungu aliniambia tusifu na sikuwa sijapanga, ila akaniambia nataka leo sifa za watoto wangu.
Amen.
Inawezekana kuna jinsi Mungu anataka kushuka kwa mtu mmoja, anataka kushuka kwa mtu mmoja.
Amen.
Tetemeko litatokea.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea, sema tunaendelea. Soma tena nani Kutoka 15 mstari wa kwanza.
na ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Wow. Nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa. Nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa. Nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa.
Baharini.
Inawezekana farasi wako hajatupwa baharini.
Amen.
Ndio maana unanishangaa.
Hallelujah.
Siku akitupwa utamwimbia Bwana.
Amen.
Mguse mwenzako mwambie farasi wako yuko na wewe au ametupwa baharini. Mguse.
Farasi wako yupo na wewe au ametupwa baharini?
Kwa sababu gani?
Na Mungu akamwambia tanguliza waimbaji mbele.
Amen. Amen.
Wakatangulia kina Miriam wakaimba. Baada ya kuimba, walipovuka ile bahari, wale maadui nao wakataka kuja wakijua barabara imetengenezwa kwa ajili yao.
Yes. Amen.
Mungu alichokisababisha, wale maadui wote maji yakawafunika. Ndio Musa akaja na wimbo. Yaani aliimba, hakuongea. Anasemaje tena hiyo? Hebu sema tena sentensi. Musa
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana.
sema akamwimbia Bwana.
Wakamwimbia Bwana.
Sema na mimi leo ninamwimbia Bwana.
Na mimi leo namwimbia Bwana.
Kilichotokea pale bahari ya Shamu, sema kilichotokea bahari ya Shamu kitokee kwenye maisha yangu.
Kilichotokea bahari ya Shamu kitokee kwenye maisha yangu.
Sema leo ninamwimbia Bwana.
Leo ninamwimbia Bwana.
Kilichotokea kwenye bahari ya Shamu kitokee kwenye maisha yangu.
Kilichotokea kwenye bahari ya Shamu kitokee kwenye maisha yangu.
Farasi na mpanda farasi amewatupa.
Baharini,
Farasi na mpanda farasi amewatupa.
baharini,
Magonjwa, umasikini ameutupa.
baharini.
Kushinda na kukosa.
Yeah.
Kwa sababu hiyo vita sio Mikaeli anashuka tena, sio Gabrieli anakuja tena, bali ni Mungu mwenye enzi, mfalme wa utukufu, mfalme wa shujaa wa vita, jemedari wa vita, anashuka kwenye hiyo vita, anapigana hiyo vita.
Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Ile ukuta ulimhitaji Mungu personally.
Yes.
When you praise God, God comes personally. You experience the personality of God.
Hallelujah. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo akashuka kwenye ule ukuta, na tunaambiwa ule ukuta au kuvunjika vunjika ulititia wote, ulizama mpaka leo haujawahi kuonekana.
Amen.
Na ndicho kitakachotokea hapa.
Amen. Amen.
Hayo matatizo yatatitia, hayo maumivu yatatitia, hiyo mikwamo itatitia.
Hallelujah. Amen.
Leo tuivunjivunji ili tuone matofali na mabaki.
Amen. Hallelujah.
Leo tunaititisha, inazama kwenye ardhi, inarudi vilivyotoka, inarudi vilivyotoka kwa kupitia sifa.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Kama ukuta wa Yeriko ulivyotitia kwa sababu ya silaha inaitwa sifa.
Yes. Yes.
Na mimi ni mtoto wa Mungu, na mimi nimezaliwa kwa mbegu ya Mungu, na mimi ni Mwisraeli kwa imani.
Hallelujah. Yes.
Leo ninaitumia silaha hiyo hiyo kuongea na maskini, kuongea na makwamo, kuongea na ndoa yangu, kuongea na kazi yangu, ya kwamba kwa kupitia sifa zangu itatitia.
Yes. Hallelujah. Amen. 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 Yes. Yeah. Hallelujah. Amen.
Leo vita yangu sihitaji malaika, namhitaji Mungu Baba, God the Father, anaitwa jemedari wa vita.
Amen.
Mungu ana sura nyingi, kuna sana kuja kama jemedari wa vita.
Amen.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, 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 sema tunaye Bwana,
Wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
tunaye Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Ndio tunamshirikisha kwenye vita zetu leo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo sifa inaangusha ngome na kuta zote maishani mwetu.
Amen.
Kwa hiyo Israeli walipofika Yeriko walitumia silaha ya sifa. Yoshua 1:6 mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo kuanzia 6 kidogo, tusikie kidogo kilichotokea hapo.
Yoshua 1:6.
Maana neno la Mungu lina uzima, linatia nuru. Imani kwa kusikia neno, sio maneno ya watu. Soma.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Oh yes, 6
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
ya Bwana akaapply sifa. Maana kwamba ukiwa hodari na moyo wa ushujaa, alafu ukasikiliza kile ambacho maelekezo ambayo ninakupa mimi, chochote utakachokifanya utakiona matokeo.
Amen. Amen.
Leo tumepewa maelekezo moja tu, sifa.
Amen.
Amen.
Hebu kaa kisifa. Kuna watu wanapenda kusifu leo. Watu wa dini wanaweza wasinielewe. Kule kwenye dini huwezi kuambiwa hivi. Kwenye dini liturujia, hapa ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Ratiba zinatoka mbinguni.
Hallelujah.
Tunaidownload ibada kwenye ulimwengu wa roho, tunamuuliza Mungu uko rohoni. Ibada anasema sifa.
Amen.
Tunafanya ibada ambayo inatoka mbinguni, sio inatoka kwenye vitabu au inatoka kwenye ratiba za kikanisa, inatoka heaven.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kwa sababu hata Yoshua aliambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Hiyo 1:8 anasema, na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwenye moyo wako, tafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Kwa sababu Mungu alikuwa anakupa ile maelekezo sasa ya kuimba. Result ni mtu ambaye amepewa neno, anasema ulituma neno langu kuponya na kuwatoa kwenye maangamizi.
Amen.
Zaburi ya 107 mstari wa 20.
Amen. Yes. Amina.
Na neno linalotoka kwenye maangamizi leo ni kwamba simama na silaha inaitwa sifa.
Hallelujah.
Simama na silaha inaitwa nini?
Sifa.
Leo usisimame na silaha nyingine. Umeshatumia hizo zingine sana.
Yes.
Unaambia shetani, leo I'm going to try and see my God.
Yeah.
Anasema nijaribuni muone. Nijaribuni. Leo tunakwenda kumjaribu kwenye hicho kipengele cha praise.
Muone. Yes.
Tuone kama atafanya. Kama tutaiona sura yake ya simba wa kabila la Yuda.
Amen. Hallelujah.
Kama ataachia tetemeko.
Yes.
Kama atazamisha yale mambo tuliyobeba kwenye bahari.
Yes.
Leo tunamjaribu.
Amen. Hallelujah.
Leo hatuendi kumwomba shida, hatuendi kumwelezea tunataka nini. Hatumwelezei njaa tulizo nazo.
Yes.
Hatumwelezei ajira tunazozitaka.
Ndio.
Leo tunamwambia Bwana, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Yes.
Ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Unajua Biblia inasema kwenye Isaya ile ni 60 nadhani, Bwana amenivua gunia akanivika shangwe, ameniondolea majivu akanipa roho ya sifa.
Amen.
Ameondoa roho nzito. Ukisoma Kiingereza, the spirit of praise, the garment of praise. Amenivalisha vazi la sifa.
Yes.
Sikiliza, ukimsifu Mungu anageuza uteka wako, watu wakikuona wanakusifia.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ukimsifu Mungu, sifa zikipanda, sifa zangu zikipanda, utukufu unashuka. Sifa zangu zikipanda, utukufu unashuka. When my praises goes higher, your praises comes down. When my praises goes higher, your glory comes. Sasa utukufu ni nini? Hivi mnavyoniona mnanionagaje? Hebu niangalie vizuri.
Amen.
I am covered by the glory of the Most High God.
Hallelujah.
Sihitaji kuvaa nguo ya bei ghali ndio nipendeze. Sihitaji lesi wigi ya milioni 1 ndio nipendeze.
Amen.
Sihitaji kiatu sio cha shilingi ngapi ndio nipendeze. I am covered by the glory of Lord.
Amen. Yes.
When you see me, you see Jesus. You see the glory.
Hallelujah.
Amen.
Sihitaji kupita saluni nifanye makeup ndio nisimame madhabahuni nipendeze. Uwanja wangu wa buku na lipstick yangu ya buku na angel face yangu ya buku vinatosha kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na sizeheki kwa sababu ninamsifu.
Amen. Hallelujah.
Anaurejesha ujana wangu kama tai. Daudi akasema, waliopandwa katika nyua za Bwana watastawi katika nyua za Bwana.
Amen.
Maana Mungu alisema Daudi ni mtu, yani ni mtu wa moyo wangu.
Yes.
He is the man after my heart.
Amen.
Hakuna mtu ameimba sifa kama Daudi kwenye Biblia.
Ndio.
Pamoja na kufanya dhambi, lakini Mungu alisema sikuachi kwa sababu ya sifa.
Yes. Yes.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Uhitaji kuvaa vitenge vya 70,000, vya 8,000 utapendeza na kila mtu atasema umepata wapi.
Yes.
Amen.
Amen.
Sisemi vikija usivae, lakini wakati wa Bwana is the best.
Hallelujah.
Tunatafuta uwepo.
Yes.
Uwepo wako Bwana uwe na, sema uwepo, uwepo wako uwe na, uwepo wako Bwana uwe nasi kwenye nguo ninazovaa, mwambie.
Sifa, mavazi yaliyooshwa na kurusha hapo, utajikuta ukiwa kwenye kiti cha enzi, utajikuta pale malaika walipo, utajikuta pale enzi ilipo.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Leo tunataka turushwe, tunahamishwa madaraja.
Yes. Hallelujah.
Tutakuwa hapa mwilini, lakini rohoni tuko mbinguni.
Amen.
Tutaimba hapa mwilini, lakini rohoni tuko mbinguni.
Amen.
Tunaimba mpaka tunahamishwa, tunaingia mbingu za mbingu, tunamuona Bwana.
Amen. Amen. Yes.
Nataka uamini kwamba leo sio siku ya kawaida.
Amen.
Kuna watu mtaimba mtaondoka duniani.
Amen.
Kuna siku moja nishatoka tena mfano, wachawi walikuja wakanichukua shuleni nikiwa kama form 2, nakumbuka vizuri. Wakanipeleka mahali karibu na kanisani kwetu. Na hapo mahali kulikuwa kuna kanisa letu, alafu kuna uwanja, alafu kuna nyumba ambayo ilikuwa ina mchungwa nje. Walikuwa ni wengi sana, wakaniweka pale. Na mimi nilikuwa nimekuwa wa kwanza darasani kipindi hicho. Kuanzia form 1 mpaka form 4 sijui namba 3. Na tulikuwa 280. Nachojua ni moja mwisho mbili. Kwa Mungu alinipa akili. Na sikujua kama kile kitu kinachukiza wachawi, kwamba hata akili zangu za darasani sasa zikawachukiza wachawi. Kwa wakati waliponizunguka chini ya ule mchungwa, wakawa wanasema, huyu si yule mtoto wa yule mchungaji? Yule wa Pentekoste. Yule mlokole, huyu si ndo Light mlokole. Wanataka Light mlokole. Anajifanya ana akili sana. Leo tutamuonyesha. Nikasema naonyeshwa nini leo? Nimekaa pale natetemeka. Nimevaa nguo zangu zile nilikuwa nimelala nazo. Mungu, nikasikia sauti inaniambia, unaweza ukasifu. Hiyo ndio silaha pekee uliyobakia nayo. Hapo nilikuwa hata sijui kama sifa ina nguvu, rafiki yangu. Sasa nikasema naimbaje? Ndio maana ni vizuri mkaimba na watoto nyumbani nyimbo.
Yes.
Maana nikakumbuka wimbo ambao babangu kila siku usiku anaimbaga wakati tunalala.
Amen. Mm.
Wa kawaida sana, lakini tukiabudu lazima. Kwa mfano mume wangu ana wimbo anaupendaga. Hawezi kuabudu ana wimbo mwingine nyumba. Si tangu amenioa, sije kumsikia na wimbo mwingine kwamba hivi ni miaka 11 ya ndoa. Sio badilisha wimbo wa kuabudu. Na atakagi.
Yeah.
Anaimbaga asante Yesu, asante. Sasa sijui kuna siri labda. Yaani mume wangu sijaisikia anaimba, tunaomba tuseme abudisha, tuimbe wimbo mwingine. Kwa hiyo anashukuru, sema shukuru. Yaani anapenda kufanyaje? Kwa yote, kwa kila kitu asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa babangu alikuwa anaimbaga tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu.
Amen.
Kila siku siku tunabudika. Kwa nini nilichokikumbuka pale cha kwanza ni ule wimbo wa baba. Nikaanza nina, nikasema sisemi tuna, maana hapa niko mwenyewe.
Ehe.
Siabudu na wachawi, mimi ndo naabudu.
Amen. Hallelujah.
Kule nyumbani tunasema tuna kwa sababu tuko wengi. Hapa niko mimi Lightness.
Ndio. Hallelujah.
Kwa nikapata ufunuo.
Amen.
Nikasema nina kuabudu. Sina maiki, sina mziki, lakini na roho. Nina kuabudu. Nilikuwa mara ya kwanza, nikarudia mara ya pili, nikaona wimbo unanibeba. Sema wimbo unanibeba.
Wimbo unanibeba.
Sasa nabebwa, yani mimi nabebwa, yani kimetumika kama kibebeo. Nishasikia unabebwa na wimbo.
Yeah.
Yeye hamuelewi maana ya kusifu. Sasa nikafika kule juu, alafu wachawi wote wananiangalia, sema praise.
Praise.
Maana pale Mungu alitaka ashuke mwenyewe anibebe. Sasa anashukaje? Lazima niimbe.
Eh.
Ndio maana leo lazima Mungu ashuke mwenyewe.
Hallelujah.
Leo atumi Gabrieli, sema mwambie Mungu leo sitaki malaika.
Sitaki malaika.
Sitaki baba. Leo nakutaka wewe.
Sitaki baba. Leo nakutaka wewe.
Maana Biblia imesema mtakeni Mungu na nguvu zake.
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Nikapanda juu juu kama ndege. Sijui kupanda ndege. Ila nilijiona niko juu.
Yeah.
Alafu wachawi wananiangalia. Kumbe mzee wa siku ameshuka na kawimbo.
Hallelujah.
Pale ningeomba asingeshuka labda hata. Kuna vita zingine anabidi aje mwenyewe.
Yeah.
Maana ni kama alikuwa anataka kunifanya tahira. Ndio na ameshikashika vitu kama visindano vinini kwa ngeshangaa naamka. Mungu akasema nabii wangu, hayo vita naenda mwenyewe kibabe.
Kabisa.
Lightness imba.
Hallelujah.
Nina wimbo, wimbo, wimbo. Nina wimbo, wimbo, wimbo. Mwenzenu nina wimbo.
Nina wimbo, wimbo, wimbo.
Wimbo, wimbo, India. Hizo ni ndege za Mungu mwenyewe, haziangukagi. Nikajikuta kitandani nina matope, kitanda cha bweni. Nakumbuka mpaka kitanda nilichokuwa nimelala pale. Hilo bweni nalijua, nalikumbuka. Nina hema. It was a real thing. Na nikapona. Umenielewa? Umenielewa?
Amen.
Amen.
Siku nyingine nikamwambia Mungu, nataka nisikie sauti yako. Nasikia watu wanasema unaongea audible, sitaki tena za maneno, sijui sauti ya ndani, sijui mimi za ndani nishachoka bwana. Maana nimechoka. Nilikuwa niko jana mwambie kill me or bless me. Niliwaambia nilifungaga. Mungu anajua maombi. Maana alikuwa anajua kunisaidia mtoto mchana. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, I want to hear your voice. Yaani haya masikio sio ya rohoni. Haya ya rohoni haya. Sasa ingine siyaamini. Nataka nisikie na haya. Kwani huwezi kuongea?
Ehe.
Kama nataka leo. Hey, nikakaa kitandani mama mtoto nimejikoki.
Amen.
Leo nataka nimsikie na nimefika mwisho.
Mungu.
Sasa nini jamani, nyie sifa ina nguvu wapendwa, niangalie hapo usoni.
Amen.
Nilikuwa nimekaa. Nikasikia maji, sema maji.
Maji.
Nikasikia mtu mkubwa anaingia chumbani kwangu. Mume wangu alikuwa ameshaenda kazini asubuhi, ni asubuhi kabisa wala sio usiku. Nikasikia mtu anaingia, alafu kuna wimbo unaimba wa Kiingereza. Vinanda vinapigwa kama hivi ambavyo anapiga nani? Isaya. Solo gitaa inapigwa kama ya nani?
Jose.
Ya Jose. Na bass kama ya Peter. Na drums kama ya nani huyo hapo? Jina lako ni gumu alafu mimi sielewi. Hivi umetokea uko gani? Mbona uko ni mgumu sana? Hey, kapindukundu jamani. Sasa hayo. Ndio maana mimi nampenda sana Isaya. Ana mikono iliyokuwa anointed. Sema mikono.
Mikono.
Unajua kuna jinsi mtu anagusa kinanda unasikia yuko connected na heaven.
Mikono. Kabisa.
Na hiyo sio kitu cha kawaida.
Amen.
Ndio maana najua anampendaga na anambia kila siku nakupenda. Anasema asante mama. Anaelewa. Akishika hapo nasikia ile feeling kwa na feeling siku ile kule.
Hallelujah.
Nikasikia hold me close. Mungu aliimba Kiingereza. Let your love surround me. Draw me near. Bring me to your side. Yaani sitaki niwaeleze. Eza na na si na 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 like an eagle, and I will serve with you. Your spirit makes me light in the power of your love. Sasa inakuja Mungu alikuwa kizungu, sema kizungu. Nadhani alikuwa anaambia kinabii kwamba wewe ni wa kimataifa.
Kizungu.
Ndio maana anaongea na wewe kwa Kiingereza.
Amen. Hallelujah.
Uishi tu Tanzania. Unaona kwamba maisha sasa hivi uko Rombo. Unatafuta hata kazi ya walimu wa msingi unakosa. Unavaa maneno umenyoa na nywele. Wewe ni wa Kiingereza.
Amen.
Sasa ndani ya yale maji, ndani ya yale nikasikia go and manifest.
Maji.
Sauti kabisa, yani nenda kamtawale. Yani nenda yani manifest, nadhani unanielewa. Manifest, manifest, ama manifest. Maana Kiswahili vingine vina nikisema tawala mtashusha maana.
Manifest.
Ririka na wewe maana manifestation. Na kuanzia pale huzuni zangu ziliisha.
Amen.
Lakini alikuja kwa njia ya nini? Ndio maana kuna wimbo leo Mungu atauleta, utakubeba.
Amen.
Utakuja na sauti ya Mungu ndani yake. Usidharau hata hizi nyimbo unazoziimba hapa.
Amen.
Zingine ni unabii kwa mtu.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Na nimemanifest au mnanionaje hapa?
Amen.
Hebu niangalieni mfano. Sija manifest.
Manifest.
Mume wangu sija manifest.
Yes.
Njia ni hii.
Ramonto vele kaparadia brada balada.
Ndio maana leo usitaki kuimba kama Martha anavyoimba.
Rapo janama.
Amen.
Usitaki kuambia inua mikono juu, tafuta style yako ya kuinua mikono.
Brada balada.
Hallelujah. Amen.
Unaambia Bwana nataka style ambayo ni Roho Mtakatifu ataishusha.
Hallelujah.
Kama una kifafa, ambia sio kifafa. Nimelewa roho.
Hallelujah.
Nimelewa roho.
Yes.
Kuna watu mtatoka hapa mmepona.
Amen.
Kuna watu mtatoka hapa mkiweka mikono juu ya wagonjwa wanapona.
Amen.
Mtatoka na mikono ya upako.
Hallelujah.
Mtatoka na vinywa vya mamlaka.
Amen.
Sikiliza, utatoka hapa utasikia simu hela imeingia. Haleluya. Ile kazi uliyokuwa unaitafuta utaitwa.
Amen.
Maana shujaa wa vita ataingia kwenye hiyo ofisi na kusema go and manifest.
Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Hallelujah.
Kuna watu mkitoka pale usiku hamtalala. Mungu atawatoa kwenye dunia, atawapeleka kwenye ulimwengu wa roho, atawaonyesha miliki zenu, baraka zenu, mlipofungiwa, mliposhikiwa.
Amen. Yes. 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 Hallelujah. Yes.
Kuna watu leo sifa inakwenda kukuhamisha.
Anashuka na majibu ya mtu.
Amen.
Akishuka anashuka na kazi ya mtu.
Amen.
Akishuka anashuka na huduma ya mtu.
Amen.
Akishuka anashuka na furaha ya mtu.
Amen.
Nina wimbo, wimbo, wimbo. Mwambie mwenzako.
Wimbo wa shukrani.
Nina wimbo.
Ah, wimbo, wimbo.
Sema nina wimbo.
Nina wimbo, wimbo, wimbo.
Wimbo wa shukrani.
Nina wimbo,
Wimbo. Sema Sema nina wimbo.
wimbo. Nina wimbo.
Yakatara baba baba. Mwambie ulimwengu wa giza nina wimbo. Nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewashinda. Sikiliza, inawezekana machozi ndio yamekuwa wimbo wako.
Oh,
Inawezekana umaskini umekuwa wimbo wako kwa muda mrefu.
wewe wimbo
Inawezekana kushindwa kumekuwa wimbo wako kwa muda mrefu.
moyo, wewe wimbo
Inawezekana kuna wimbo unaitwa madeni, umekuwa unakuimbia asubuhi na jioni, unasema niko hapa.
ni wimbo wangu, wimbo wangu
Lakini leo tunamwambia Bwana, hatuhitaji nyimbo zingine.
Amen.
Wewe wimbo wangu,
wa moyo. Ah, wewe wimbo wangu wa moyo,
Wakati wanamwambia Yesu,
wewe wimbo wangu wa moyo,
hebu niangalie kama unasikia raha.
wewe wimbo mama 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 Marianta Paradilia Raninte velia cabra dalla varadosia namanto veria caparia Rante velia capariko poro coporia da variandale Raninta vili coparia da valadusia nanamanda ve Rekosia na mama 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 marianda ba.
Kutamkia kwamba huwezi kuolewa wewe. Unaimba vitu vya kukuchosha, vya kukutesa. Lakini leo Mungu amekuja anataka uimbe kitu kimoja tu. Cha moyo wako. Cha moyo wako. Cha moyo wako. Anasema mwanangu, leo mimi ndio wimbo wako. Matatizo ya kwenu hayatakuwa wimbo wako leo.
Hallelujah.
Umaskini hautakuwa wimbo wako leo.
Amen.
Mateso hayatakuwa wimbo wako leo.
Amen.
Ingawa kilio kitadumu usiku kucha, asubuhi ni furaha.
Yes. Hallelujah.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimepandwa katika nyumba ya Bwana, ninastawi katika nyumba ya Bwana.
Yes. Hallelujah.
Kama yeye sio wimbo wako, mimi ni wimbo wangu. Hata kusimama kwenye hii madhabahu kama sio Mungu nisingesimama hapa. Labda ningekuwa nimekufa kama watu wengine wapendwa. Labda ningekuwa nimesahaulika kama watu wengine wapendwa. Wakati vitanda vya hospitali vilikuwa vinaniimbia, wakati madawa yalipokuwa yananiimbia, wakati operation zilikuwa zinaniimbia, wakati umaskini ulipokuwa unaniimbia, wakati madeni yalipokuwa yananiimbia, Mungu alikuwa anatazama wimbo wake analia. Wakati watu waliposema siwezi kumtumikia Bwana, mimi sio nabii wa Bwana, Mungu hawezi kusema na mimi, lakini Mungu alikuwa anaimba.
Hallelujah.
Aingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Kaingia rohoni mwangu,
Ewe mwanangu, lie tena nina
usilie, ninajua Yesu Ya sifa.
Sifa, amen.
Pale hakuhitaji ving'ora, pale hakuhitaji magari ya moto, pale hakuhitaji mabuldoza.
Yes. Amen.
Waliingia, walipofika Kanaani wakakuta wale watu wa Kanaani wamezungushwa ukuta, boma.
Yes. Amen.
Kwenye theology wanasema lile boma ukipita juu yake upana ni kama magari 6 kwenda magari 6 kurudi.
Yes.
Sifa zinaangusha ngome na kukata zote na kuta zote kwenye maisha yetu.
Amen. Yes.
Unakumbuka wakati wana wa Israeli walipokaribia kuingia Kanaani, yale magonjwa ameyachukua, kule kushindwa amekutupa, lile tatizo amelifanya kwa imani, yale maumivu ameyachukua, waliosema huwezi wamechukua, walionena kinyume nawe wamechukua, waliosema hutainuka wamechukua, waliosema hutasimama wamechukua. Cheza, zunguka, zunguka. Hekasaka yanda. Kuna mtu mzigo unachukuliwa, kuna mtu mzigo unaondoka. Naona katika ulimwengu wa roho kuna jambo linaachilia, kuna jambo linaachilia. Toba, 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 toba. Wewe waliosema utasimama wamechukua, waliosema utapata pesa wamechukua, waliosema utamtumikia Bwana wamechukua, waliosema utaishia hapo wamechukua, waliosema utaoa wamechukua, waliosema utaolewa wamechukua. Twende. Hey, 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 hey. Leo kuna kitu Mungu anaachilia. Leo kuna kitu Mungu anaachilia.